Mazuri kwenye mchezo uliopita, kesho na mnyama Simba hapa Uhuru.
Asante. Sisi kwa upande wetu maandalizi nafikiri tushamaliza. Kilichobaki ni muda wa mchezo kwenda kuwakilisha Dodoma. Najua ni mechi ngumu. Tunacheza na timu ambayo ina uzoefu, lakini ni timu ambayo inafanya vizuri ikiwa nyumbani hata ugeni, lakini tunajua tutakwenda kukutana na mchezo wa aina gani. Najua mechi ni ngumu, lakini sisi tumejiandaa kutokana na Simba wenyewe jinsi tulivyowaona. Kwa hiyo kwa upande wa wachezaji asilimia kubwa wote wako vizuri, na hata wale ambao tulikuwa na mashaka nao majeruhi, nafikiri hadi kesho asubuhi tutaangalia hali zao, lakini kiakili wako tayari kwa ajili ya mechi, na tunajua mechi ya kwanza tumepata matokeo ya ushindi. Kwa hiyo kiu yetu kesho tuweze kupata matokeo ili kuhakikisha kwamba tunaanza vizuri katika ligi, na tunajua ligi ya mwaka huu ni ngumu. Kwa hiyo sisi mchezo wa kesho tunauchukulia kwa nguvu kubwa sana kuhakikisha tunaweza kupata matokeo.
Kuna kipi ambacho unakihofia kwa Simba hii ambayo mchezo wao wa kwanza wameshinda bao 4 wakiwa ugenini, kesho wanakwenda kucheza nyumbani kama Dodoma, kuna kipi ambacho unakihofia zaidi?
Tunaheshimu, ni timu kubwa, ina wachezaji ambao wamecheza kwa pamoja kwa muda mrefu. Hatuna hofu kwa sababu mchezo wa mpira the way ulivyomwona mpinzani wako na wewe the way utakavyokwenda. Kwa hiyo yani sisi tunaamini kwenye game strategy yetu kwamba ule mpango mkakati wetu wa mechi kutokana na aina mpinzani ambao utakutana naye. Ni mpinzani tofauti, pia ni mshindani, na approach ya mechi kubwa iko tofauti na mechi ndogo kwa timu za level zetu. Kwa hiyo sisi kwetu tunachukulia mechi tofauti, lakini mara nyingi timu za daraja za kati kuanzia wachezaji, walimu, kila mtu anatamani kucheza mechi kubwa. Hiko ndo kitu ambacho sisi kinatupa nguvu. Kwa hiyo hata ile hofu inaweza kuondoka, kwa sababu ukimwangalia kila mchezaji anatamani hiyo mechi, na ndo mechi ambayo kwenye msimu ni mechi nne hizo, mnaweza mkacheza nyumbani na ugenini kwa timu kubwa, lakini kwa kutokana na ukubwa wa ligi yetu sasa hivi zimeongezeka pia ziko sita. Kwa hiyo katika mechi sita kubwa tunasema hii ndio ya kwanza tunaenda kuanza nayo. Kwa hiyo sisi tumejiandaa kucheza na Simba.
Alianza kwa kuwafunga Jean Baleke wakati anasajiliwa na Simba, ndo timu ya kwanza kuifunga ilikuwa ni Dodoma Jiji. Pengine mnaingia kwa namna gani kwenda kumkabili ili asiende kuendeleza ule uteja dhidi yenu?
Sisi kesho tunaenda kucheza na Simba, kwamba hatudili na mchezaji mmoja badala mmoja. Kwa hiyo kama atakuwa sehemu ya kikosi cha Simba tutaona namna gani tunaweza kukabiliana nao Simba, lakini hatuendi kumwangalia mchezaji mmoja baada ya mmoja. Kwa hiyo kama yoyote yule ambaye atakuwa katika timu, pia tunaheshimu, ni mchezaji mzuri, ni mchezaji ambaye anaweza kutumia nafasi. Lakini hata na sisi, moja miongoni mwa vitu ambavyo tumeifanyia kazi, tulianzia hapo kwenye mechi ile ambayo ilipita, tulikuwa ndo mwanzoni mwanzoni na wenzetu nao ndo walikuwa mwanzoni. Kwa hiyo imani yangu tunakwenda kucheza na timu ambayo pia yenyewe tunaijua. So yeah.
Pengine labda haiwezi kuwapa ugumu kwa sababu tunafahamu Simba wana miongoni mwa wachezaji ambao ni wageni, lakini pia tukitazama ujio wa Onana, Ngoma pamoja ni wageni katika kikosi cha Simba. Pengine hii mnaweza kuitumia kama advantage.
Katika mpira yani the way utakavyoenda kuicheza ile mechi ndio kutakuwa kuna ugumu wake na ndio kutakuwa kuna uwepesi wake. Kwa hiyo ukidili na mchezaji mmoja mmoja kwamba anaweza yule ambaye umedili naye asiwepo pia sehemu ya kikosi. Kwa hiyo ndio maana nikasema sisi kama Dodoma Jiji tumeiangalia Simba yote, michezo yao takriban mitatu hadi mchezo wa juzi tumewaona. Kwa hiyo mchezaji yoyote atakayekuwa katika sehemu ya kikosi sisi tutakabiliana naye.
Kuwa na wachezaji wazuri wazoefu hasa katikati ya uwanja kina Mtenje Albano, kina Salmini Hoza, wanakwenda kubatu na wachezaji wa kimataifa kwa maana wa Simba kina Fabrice Ngoma, kina Sadio Kanouté. Kuna ugumu gani ambao unaweza kuona kudominate katikati hasa kwenye mechi ya kesho ambayo pengine mnahitaji ushindi at least hata sare?
Tulishawahi kufanya hivyo na tunao wachezaji ambao washacheza mechi za pressure kuliko hizi. Tunao ambao wenyewe wana uzoefu wakina Emmanuel Martin shacheza national team, lakini shacheza Yanga kwa muda mrefu. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anaweza akakabiliana na hali. Tunao wakina Adeyum kama ulivyosema, wakina Salmini, wakina Albano Mtenje, wakina Gustavo, wakina Mwanaa. Kwa hiyo utofauti Wale wenzao wanacheza timu kubwa, kuna vitu kidogo, lakini sisi pia tunao. Kwa hiyo imani yangu wachezaji wangu tulivyowajenga wanaweza kukabiliana na hali yoyote ile ya mchezo.
Pengine labda Simba wana udhaifu kwenye mipira ya set pieces, pengine labda katika hili mmelifanyia ufundi wowote kwa ajili ya kuhakikisha pengine basi mnapopata mipira kama ile muweze kuadhibu.
Sisi tuna mechi yetu, tuna mkakati wetu wa mechi. Mimi na imani kesho utaona sehemu gani kwenye ubora wa Simba, ni sehemu gani kwenye mapungufu. Unaweza haya mapungufu ambayo unafikiria wewe kesho asionekane na wao wameyafanyia kazi, kwa hiyo yakatokea mapungufu mengine na sisi hao tukayatumia, lakini pia na sisi tuna mapungufu yetu ambao wameyaona kwenye mechi yetu iliyopita wakaja, lakini nao tayari tumeyafanyia kazi. Kwa hiyo realistic game ndio yenyewe itaonyesha kwamba taswira ya mchezo iko vipi. Kwa hiyo kikubwa maandalizi, tumewajenga wachezaji wako tayari kwa ajili ya mechi. Imani yangu dakika 90 zitaamua. Najua mechi ni ngumu, itakuwa ngumu, lakini I hope itakuwa mechi ya ushindani. Kuna kitu ambacho tutaonyesha kesho.
Unakwenda kuitumia pichi ya uwanja wa Uhuru, umeitazama kwenye mazoezi, unafikiri inaweza kurahisisha vipi kile ambacho mnahitaji kukionesha ndani ya uwanja kesho?
Pia ni picha ambayo inaendana na aina yetu ya mpira. So sisi tunaabudu sana mpira wa kucheza. Kwa hiyo ukienda katika uwanja ambao uko mzuri, mpira unachezeka kutokana na aina ya wachezaji, inakuwa rahisi kwetu. Kwa hiyo hata tukiendaga viwanja ambavyo mpira uchezeki, pia na sisi inakuwa na wakati mgumu sana. Kwa hiyo hata ukiangalia kutufuatilia mechi nyingi ambazo tumecheza katika viwanja vizuri, timu yetu imekuwa na perform, lakini ukiachilia kuperform, tumekuwa pia na utamaduni wa kuperform, kufanya vizuri hata katika msimu uliopita mechi zote za timu kubwa ambazo tumecheza nao.
Sawa mwalimu, tumalize na hii. Mnakwenda kucheza kwenye uwanja wa Uhuru, uwanja ambao huenda washabiki wa klabu wa Simba watakuwa ni wengi zaidi ya washabiki wa Dodoma Jiji. Huenda washabiki hao wa Simba watakuja na matokeo yao kwamba wanakuja kushinda. Kama mwalimu, unawapa ujumbe gani?
Tushawahi kucheza nao, naamini kesho wanaweza sio wengi kama ambao tuliwahi kucheza nao nyuma huko. Kwa hiyo hali hiyo sisi ni kawaida tu, hata kama watajaa sehemu zote. Kwa hiyo sisi tayari tushajijenga ni namna gani tutaweza kukabiliana nao, kwa sababu tunao wachezaji ambao washazicheza sana hizo mechi na sisi tunajua namna gani ya kuweza kuingia nao. Kwa hiyo tunajua na wenyewe wako nyumbani. Hizi timu kubwa hata kama wanacheza nazo mikoani, wao wenyewe ndio watakuwa na mashabiki wengi kuliko hata na nyinyi. Kwa hiyo tushazoea na tunajua tutakabiliana nao. Hata Jamhuri tucheza nao wenyewe walikuwa na mashabiki wengi, lakini sisi tuliperform, tulikosa matokeo. Kwa hiyo
Neno lako la mwisho labda kwa wale mazabibu unawaambiaje kuelekea katika mchezo wa kesho?
waendelee kutuombea na wengine watakuja kutusupport na wale.